Leo nimepigiwa simu na dada yangu kutoka Kasulo. Naamini anaishi huko na katika labda harakati za utafutaji. Bado kipimo chake kinasoma positive. Lakini ukichunguza positive hile sio HIV. Na Mungu akipenda nitakuwa na safari ya mkoani Kigoma. Nitakutana naye, aidha nitamfuata Kasulo au nitapita njia hiyo kwa lengo la kuonana naye, au nitamwalika Kigoma mjini ili nimuoneshe kama nilivyomuonesha huyu ambaye amekuja leo, na kumsihi kuna baadhi ya vitu aachane navyo ili aendelee kuwa salama. Unaweza ukawa salama kiafya kwa maana hujapata ukimwi, kwa maana hujapata magonjwa nyemelezi. Sura yako, afya yako haionyeshi kuwa wewe una maambukizi, lakini unatambua kuwa damu yako inaonesha kuwa wewe ni positive. Na hapa ndio kuna tofauti ya tafiti yangu na tafiti zingine. Wengine wanasema virus wataondoka na watakuwa normal, lakini ile taarifa, ile kumbukumbu kwa wewe ni positive utaendelea kuwa nao. Sasa tafiti yangu ni tofauti. Kwanza unaimarika, magonjwa yote yanaondoka, lakini yale yaliyokuwa yanakusibu, magonjwa tofauti tofauti, yote yanaondoka. Unabaki kuwa salama. Kwa hiyo tunabaki tunagombana au tunapambana na ile memory au ile kumbukumbu au ile taarifa. Na ile taarifa ikiondoka inakuwa jambo zuri sana na unabaki kuwa salama. Ndio maana nashawishi au naelekeza unapotumia 4A9 kama uwezo unao, na nimejaribu kuweka kiwango kidogo sana ili kila mtu apate, ili namba izidi kuongezeka, watu wanaondokana na mistari miwili wanabaki na mstari mmoja kwa kutumia 4A9, 4A5, lakini kutumia kwa lugha nzuri tutaipachika jina yenye uwezo wa kuongeza vitamini C au kuongeza protini ya kutosha katika mwili ili ule mstari uondoke. Sasa hilo likitokea, hakuna sababu, hakuna haja ya kuhangaika, utaendelea na maisha yako. Kama ni kiwango tu cha kuongeza, unaongeza kiwango kile kinapotea, mstari ule unapotea, unaendelea na maisha yako. Na ukiona mwili unapungua pungua nguvu, una booster ile, unaendelea na maisha yako, kila kitu kinakuwa kizuri zaidi. Ni vyema tukasema hivyo na ni vyema tukaongeza hivyo. Na muda si mrefu nitaingia TikTok kuzungumza live na jamaa zangu au wafuatiliaji wanaonifuatilia katika mitandao ya kijamii. Hakuna kisichowezekana. Ni wewe kuamua kwa jambo fulani haliwezekani, jambo fulani linawezekana. Hili ni jambo muhimu sana. Tuna kila sababu ya kujitambua, tuna kila sababu ya kuwatambua wenzetu. Tuzungumze na Tiara Msigwa 0752819047. Ndio njia pekee itakayokufanya ujitambue na umtambue mwenzako kwa kupitia ushauri kutoka kwa Tiara Msigwa. Na njia pekee ni mawasiliano ya simu ambayo ni 0752819047.